32:1-10.
Aha.
Mstari wa kwanza.
Aha.
Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, atufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu,
Aha. Ah. Wakamwendea Haruni wakamwambia, ndio, na atufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu,
kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri
kwa maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri
hatujui yaliyompata.
hatujui yaliyompata.
Mstari wa pili.
Aha.
Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu
Haruni akasema, vunja hizo hereni na pete za dhahabu, na wana wenu na binti zenu muniletee.
na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Mstari wa tatu.
Aha.
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni.
Aha. Wakamletea Haruni.
Mstari wa nne.
Aha.
Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi,
Akapokea mikononi mwake, akatengeneza kwa patasi,
akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha.
akafanya sanamu wa ndama wa kuyeyusha.
Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Nao wakasema, hiyo ndio miungu yako ya Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Mstari wa tano.
Aha.
Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake.
Alipoona jambo hilo, akajenga madhabahu mbele yake.
Haruni akatangaza akasema,
Haruni akatangaza akasema,
kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana.
Mstari wa sita.
Aha.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani,
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani,
Watu wakaketi kula na kunywa,
wakatoka keti kula na kunywa, wakaondoka wakacheza.
wakaondoka wacheze. Mstari wa saba.
Aha.
Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri
Bwana akamwambia Musa, haya, shuka, maana watu wako waliotoka katika nchi ya Misri
wamejiharibu nafsi zao.
wamejiharibu nafsi zao na aha,
Mstari wa nane. Mstari wa nane. Wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru.
umeona, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru,
Wamejifanyizia ndama wa kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu.
wamejifanyizia ndama, wameiyeusha na kuitolea dhabihu.
Wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Aha, hiyo ndio miungu yako ya Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Mstari wa tisa.
Aha.
Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimeona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu.
Bwana akamwambia Musa, mimi naona watu hawa, tazama ni watu wenye shingo ngumu.
Mstari wa 10.
Aha.
Basi sasa niache, ili hasira zangu ziwake juu yao,
Basi sasa niache ili hasira zangu ziwake juu yao, nikawaangamize,
waangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu.
nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu.
Amina.
Amen. Unaona? Sikiliza. Mimi nawaambiaga, angalia nyinyi, angalia wanawake wanaoweka. Mimi nimewaambia, chunguza wanawake walioweka haya mahereni kwenye mashingo manuel, ni watu wenye shingo ngumu, wana roho ya uasi ndani yao, wana roho ya usaliti. Sisemi wewe unayeniangalia, usianze mimi najua mtu, ila sikusemi wewe. Mimi nasema wa Musa.